Wakulima waandamana kudai uongozi mpya na nyongeza ya bajeti ya kilimo. Wakulima wakubwa na wadogo wameandamana kwa siku mbili mfululizo wakishinikiza serikali kuweka uongozi unaowajibika pamoja na nyongeza ya fedha ya ruzuku ya kilimo nchini Bulgaria. Kamati ya mipango ya wakulima hao inasema umoja huo hautasitisha maandamano hayo hadi waziri wa kilimo Kiril David atakapojiuzulu, huku akitishia kufunga maeneo muhimu ya kuingia mjini ikiwemo kumwaga maelfu ya lita ya maziwa barabarani. Pia wakulima hao wamedai kuwa endapo serikali itapuuza matakwa yao ikiwa ni pamoja na kuzuia umwagaji wa maziwa na ngano, kuanzia wiki ijayo wataingia katika mifugo katikati ya miji yote. Ni taarifa kutoka kwa nchini Bulgaria. Hatimaye wakulima wakubwa na wadogo wameandamana kwa siku mbili mfululizo wakishinikiza serikali kuweka uongozi unaowajibika pamoja na kuongezwa kwa fedha za ruzuku ya kilimo. Wakazi 184 wagomea fidia ya bonde la mto Msimbazi. Mratibu miradi ya ushirikiano kati ya Benki ya Dunia na TARURA Mhandisi Humphrey Kanyenye amesema uendeshaji wa mradi wa uendeshaji wa bonde la mto Msimbazi unaendelea na umefikia hatua ya malipo ya fidia ya watu wanaohamishwa kupisha mradi huo. Kanyenye ameendelea kusema kuwa waathirika ni 2592 walioingizwa kwenye daftari la fidia na kupata ruhusa ya serikali kulipwa ni zaidi ya 2329. Kati yao waliolipwa mpaka sasa ni 2102, wengine 207 hawajalipwa kutokana na sababu tofauti tofauti ikiwemo migogoro ya kifamilia, kutokamilisha taratibu za ndani za mirathi na wengine hawakujitokeza. Kanyenye ameongeza kusema kuwa watu 184 waliogoma kusaini kwa kuwa waliona fidia shilingi milioni 4 ni ndogo. Pia 186 hawakufikiwa kutokana na mazingira yenyewe. Kanyenye ameendelea kusema kuwa kwenye huu mradi hatujalipa ardhi kwa kuwa wananchi hawakutakiwa kujenga, hivyo hakuna market value ya hiyo sehemu, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliagiza waathirika wenye nyumba walipwe shilingi milioni 4 kama kifuta jasho ili ziwasaidie wapate eneo lingine kwa ajili ya kujenga makazi yao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mratibu wa mradi wa ushirikiano kati ya Benki ya Dunia na TARURA Mhandisi Humphrey Kanyenye amesema uendeshaji wa mradi wa uendeshaji wa bonde la mto Msimbazi unaendelea na umefikia hatua malipo ya fidia ya watu wanaohamishwa kupisha mradi huo. Na Kinana adai serikali imelipa Chadema shilingi bilioni 2.7 ya ruzuku. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Abdulrahman Kinana amedai Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kililipwa shilingi bilioni 2.7 ikiwa ni pamoja na malipo ya ruzuku ya miaka mitatu kutoka serikalini, mchakato ambao ulifanyika wakati wa mazungumzo ya maridhiano baina ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kinana ameendelea kusema kuwa ruzuku inapitia katika bajeti ya serikali na ikishapita haipatikani tena, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akaagiza serikali kutafuta utaratibu wa kuwalipa. Wakasema mkitupa hela hizo itakuwa mwanzo mzuri wa kutambuana. Wakalipwa, lakini hawakuwahi kusema jambo, madai yao yalikuwa yamepitwa na wakati. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Abdulrahman Kinana amedai Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kililipwa shilingi bilioni 2.7 ikiwa ni malipo ya ruzuku ya miaka mitatu kutoka serikalini, mchakato ambao ulifanyika wakati wa mazungumzo ya maridhiano baina ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na petroli yashuka kwa shilingi 33, dizeli yashuka kwa shilingi 49 na mafuta ya taa ni 670. Dar es Salaam.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei ya kikomo ya bidhaa za mafuta zinazoanza kutumika Januari 7 mwaka 2024, ambapo jiji la Dar es Salaam petroli itauzwa kwa shilingi 3051, dizeli itauzwa kwa shilingi 3029 na mafuta ya taa yatauzwa kwa shilingi 2840 kwa lita. Tanga petroli itauzwa kwa shilingi 3064, dizeli itauzwa kwa 3196. Mafuta ya taa itakuwa ni 2886, huku Mtwara petroli itakuwa ni shilingi 3112, dizeli itakuwa shilingi 3354 na mafuta ya taa itakuwa shilingi 2913 kwa lita moja, ikiwa ni bei za rejareja. EWURA imesema kupungua kwa bei za mafuta kunatokana na kushuka kwa bei za bidhaa hizo katika soko la dunia kwa wastani wa asilimia 10.66 kwa petroli na asilimia 11.20 kwa dizeli, asilimia 5.82 kwa mafuta ya taa, pamoja na kupungua bei za uagizaji wa mafuta katika bandari ya jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei ya kikomo za bidhaa za mafuta zinazoanza kutumika Januari 7 mwaka 2024, ambapo jiji la Dar es Salaam petroli itauzwa kwa shilingi 3051, dizeli itakuwa shilingi 3029 na mafuta ya taa ni shilingi 2840 kwa lita.